Unajua nyinyi hamjui maneno, acha niambie nyinyi. Unajua mimi naongeanga ukweli. Na ndio unaona tulipigana na wale wakora sana. Si mliona Uhuru alikuwa ananishika kila wiki? Kwa sababu namwambianga yeye ukweli. Hii serikali ya William Ruto tulifika huko kama hakuna maneno. Pesa hii hukuweko, wamepora pesa yote. Mambo ilikuwa ngumu. Unajua Tinga ni rafiki yangu sana. Unajua baba ni rafiki yangu ama mjui? Sasa siku ingine hata niliuliza baba, baba, sasa hii serikali hata wewe ungepata ungeanzia wapi baba? Kwa sababu mwaka wako imeendaenda. Hii William Ruto iwacha ng'ang'ana na hii kitu kwa sababu ilikuwa mbali. Na wale wakora walikuwa wanajua sisi kama Kenya Kwanza hata hatuwezi lipa Eurobond. Lakini leo tukiongea bei ya vyakula na mahindi imekuja chini. Tukipata hii serikali ilikuwa 250. Unajua saa zingine wale watu wa kuongea uongo, manabii wa uongo ni wengi. Mimi nataka mgoogle na muangalie, mrudi nyuma kidogo. Sisi tukipata hii serikali unga ilikuwa 250. Saa hii unga ni pesa ngapi? Si ni 100? Tuambiane ukweli. Tukipata hii serikali fertilizer ilikuwa 6500. Saa hii fertilizer ni pesa ngapi? 2500. Na ndio mimi nataka niwaombe watu wa Mumias, mfumulie hii serikali kidogo, mambo itakuwa mzuri katikati ya mwaka huu, kwa sababu tulipata mambo imeharibika. Unajua ule Uhuru Kenyatta ni mtoto tajiri, hata akiambiwa unasikia njaa anakuuliza ulikosa wakati ya kukula ama wewe ni mgonjwa. Unajua ajai lala njaa, ajai kanyaga chini, ajai enda shule bila nguo yenye yuko na viraka pande hii. Yeye alipata Mercedes kwa mlango akisaliwa, akapata kila kitu, na ndio alikuwa amepeleka hii nchi hivi, na alikuwa anataka kumaliza hii nchi, alikuwa anataka tufanye, alikuwa anataka kujifanya mfalme, sisi tuko watu ya kusema yes sir. Na ndio mimi nataka niwaombe watu wa Mumias, hii serikali ya William Ruto haina ukabila. Nyinyi mnajua hiyo watu walitutesa sana, lakini mimi ni mmoja wao kwa wale walishikwa mara mingi, lakini mimi ni mmoja wao wa kusema tudumishe amani katika taifa letu la Kenya. Kama barabara inajengwa Uasin Gishu, ijengwe hapa Mumias East, si ndio? Na ndio tumekuja hapa, na mimi nataka niwaambie, chini ya mwaka mmoja nyinyi ndio mtakuwa mnasema waje hii serikali iendelee. Na hata huyu gavana wenu huyu Fernandes, huyu gavana wenu tumefanya kazi na yeye akiwa kule Nairobi, ninamjua kwa muda mrefu. Msupport yeye, mshikilie yeye, shikilia huyu kijana Salasya, shikilia mama kaunti huyu, ili hii area ikue haina kelele na kazi itafanyika na wageni kama sisi tutakuja. Na niliambia huyu Salasya, mimi siwezi kuja area yako kama kuna kelele. Unajua watu wengi wanajua mimi ni mgaidi. Mimi ni mgaidi kwa laini nyingine, lakini mimi ni mtu muungwana sana kwa laini nyingine kwa sababu mimi ni mtu nililelewa kanisani. Na ndio hiyo maombi tunataka tuombee nchi yetu ya kwamba tuwe kitu moja. Raila Odinga akienda AU, Raila Odinga pia ni mtoto wa wenyewe. Alizaliwa na mama kama mama umekaa hapa. Nilikuwa naona watu wengine wanasema oh, huyu Raila asiende AU, sijui tutafute mtu mwingine. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kakamega East ya kwamba sisi kama timu ya Kenya Kwanza tuna support Raila. Sisi hapana watu wa kabila, sisi hapana watu wa kutaka mwingine vibaya. Raila amehangaika kwa hii nchi sana. Yeye ndiye alibadilisha katiba kwa nyingine, yeye ndiye amefanya maandamano wengine wafanye nini. Hakuna kitu hajahangaika kwa hii dunia. Amehangaika kwa hii dunia, hata yeye ni mtoto wenyewe, wacha apate AU, akuwe president wa mapresident hao wengine wote. Hata yeye akuwe na kabendera namna hiyo, ama ni aje? Si ni kweli jameni? Unajua nilikuwa nasikia wengine wanataka kupinga na wengine wanapinga usiku, wanajifanya mchana na usiku wanapinga. Uzuri ya hiyo AU ni marais wanapiga kura, sio wakora. Sasa hao rais wakae huko, na mimi nimemwambia William Ruto, hata wewe ndio umetesa huyu mtu asikue rais. Wewe ndio umehangaisha huyu mtu. Unajua kama William Ruto angeunga siku ile Uhuru Kenyatta, Tinga angekuwa rais, ni ukweli. Lakini kwa sababu William Ruto amekuwa akihangaisha huyu Tinga kwa siasa, nimwambie sasa wewe unga yeye mkono, hata aende AU, rudisha mkono ndio usipate dhambi. Ama namna gani? Na ndio sisi tuko hapa. Nyinyi mnakubaliana tufanye kazi pamoja? Mnataka tukikuja kama hapa tufanye maendeleo? Ama mnataka tukuje tufanye siasa hapa? Alafu kuna kitu kingine nataka nikwambie gavana wenu. Gavana, nimeona maajabu hapa kwenu. Mnaenda, watu wanaenda kwa mazishi, wanafanya siasa huko. Hiyo ni makosa kubwa sana. Familia ya mtu inalia, wamepoteza mwenzao. Alafu wanasiasa wanakuja hapo wanapigana fujo mpaka wanapigana mkono. Sio ni ukumbavu jameni?
Inatakana uende pale utafute 100,000 usupport hiyo familia, useme jameni poleni. Lakini kwenda kupigana kwa mazishi, hiyo mimi nawakataza kabisa tawe. Si ni kweli? Kama unataka kupigana siasa, ita mkutano na rally kwa kiwanja huko. Na utafute milioni 1 akupea watu wakupigie makofi. Ukuje uonge mambo yako mpaka ikutoshe. Ama ni aje? Tukikuja mahali kama hapa, tukuje na ukweli na roho ya ukweli, tukuje tutoe pesa tusaidie wamama wetu. Tukienda kwa matanga, tufanye matanga, tufariji familia hiyo. Tukienda kanisani, twende tuombewe na tufanye harambee ya kanisa, tujenge hiyo kanisa, twende mbele.
Wamama mlifanya kazi mzuri, mkasimama na kijana, na saa hii nasema asante, umerudisha mkono kwa kina mama. Shikali kario. Na mimi kila mwaka nafurahia vile naona siku ya 25th December analeta chakula. Analeta chakula pale kwake, anagawia nyinyi. Kene kana mwali mwaka lako ino kweli. Mwali lako mkuba kario. Aba ye salasio kholango bulai. Shikali kario. Na mimi kama mama nikiwa hapa, tuko hapa, tuko na gavana wetu, tuko na Salasya na tuko na wageni wote. Na tunasema tukifanyia kazi pamoja tutajenga Kakamega. Shikali kario. Saa hii kila mtu atatoa kidogo kidogo na tutajaza nini? Kibaba. Kwa hivyo mimi niko tayari kumchangia siku ya leo, na tena hivi karibuni nitakuwa tena na siku ingine ya sherehe tena ya kuita wamama vikundi 600 Kakamega County kuwapatia pesa. Na sisi kama wamama, ile tunaweza tu sema kidogo ni ya kwamba tunaomba hii mgomo ya wadaktari ifanye nini? Iishe. Kwa maana madaktari wasipokwenda kufanya kazi, wale wanaumia ni wananchi. Shikali kario. Mimi naomba madaktari waongee mara moja na huyo mama CS rafiki yangu, mambo irudi ikuwe sawa sawa.
PK Salasya na mshahara wake kama mbunge, Mama Elsie na mshahara wake kama mama county, tuweze kukatwa kidogo kidogo, ili wewe wakati unakuwa na mgonjwa ukienda hospitali usikuwe na shida ya kulipa bill, sisi ndo tutakulipia. Kusema ukweli, akifanya hivyo ni makosa? Sasa atakuwa ametupunguzia mzigo. Kwa hivyo nataka kuambia muwe na imani na Mheshimiwa William Ruto, atatufanyia yale ambayo alituahidi na atainua maskini kutoka chini aweze kuleta juu. Na mimi nataka kumwomba PK Salasya na Mama Elsie Muhanda, tafadhalini, William Ruto akileta bunge nini kule bungeni mswada, tusimame na yeye, tupitishe hii miswada ambayo tunajua inakuja kusaidia nini mama wa mashinani. Ende sivyo bana befu. Nyange ni nyanga yo khuinia mapesa, sili nyanga yo khubola makhuwa manji tawe, sawa? Lano sabanga mbendesherao mana khweme nende PK Salasya, khweme nende William Ruto, khweme nende viongozi bachagulwa khubakhonye khukhola ikasi, kwa sababu by the end of the day tunataka mwananchi wa kawaida afanye nini? Afaidike.
Na sisi pesa ambayo tuko nayo haiwezi katosha kupatiana kila mtu bursary. Ndio tukasema tunataka to make sure kwamba tuna empower our people ili ya kwamba pia nyinyi mkuwe na pesa mfukoni. Muda anasema mimi sasa sita apply bursary, mimi mwenyewe naweza jisimamia kwa sababu niko na biashara yangu ambayo inaweza nipeleka mbele. Sawa sawa? So hiyo ndio agenda ambayo tuko nayo. Tuko hapa na vikundi zaidi ya 400 ambazo ziko hapa leo. Na hizi vikundi tunataka tuangalie kila kikundi mkuje na idea moja ama mbili ambayo mngependa muone ni kibiashara gani ambayo mnataka kufanya. Kama ni ya kufuga kuku, mtuambie mnataka kufuga kuku. Kama ni ile ya kufanya mambo ya agriculture, ya ukulimaji, mtuambie mnataka kufanya mambo ya agriculture.